Mtazamaji, hapa ni maeneo ya Basihaya Boko, ambapo hapa ndipo Mrisho Khalfan Ngassa ana kituo chake au ana foundation yake ya mpira. Niko na mwalimu wa timu hii, labda atajitambulisha, aitwa mwalimu. Habari mwalimu?
Ndugu mwandishi, habari ni nzuri tu, habari za kazi.
Safi. Unaitwa nani?
Naitwa Bwana Zola.
Bwana Zola, nimefurahi kukufahamu. Kwanza kabisa tuanzie, hichi kituo kina muda gani?
Hichi kituo tulikianzisha mwezi wa 12 mwaka jana kwenye tarehe za Christmas 25 26. Ndio Bwana Mrisho Ngassa alipata wazo akaamua kufungua kituo cha Enjoy Soccer Foundation.
Sawa. Mpaka sasa una wanafunzi au wachezaji wangapi?
Mpaka sasa hizi na wachezaji 30 na wachezaji 15 ni wenyeji wa hapa hapa Dar es Salaam na wachezaji 15 wametoka mikoa tofauti tofauti.
Mapokezi kwa wakazi wa hapa na wengine watu wamepokeaje?
Kwa kweli mapokezi ni mazuri sana ndugu mwandishi. Nadhani eneo hili kwa muda mrefu mpira ulikuwa umeanza kupotea, lakini baada ya Bwana Mrisho Ngassa kuhamia katika makazi haya akaamua atarudisha nini katika wananchi au wananchi wa Tanzania wapenda michezo ya soka. Akaamua kufungua kituo hichi maeneo ya hapa Boko Basihaya. Wananchi wamepokea kwa furaha kwa sababu wazazi wao, watoto wao wako tunajumuika nao hapa.
Kuna vijana ambao wametoka nje ya mkoa wa Dar es Salaam.
Na vijana kama 10 hivi wametoka nje ya Dar es Salaam.
Wao wamekitambuaje kituo?
Enjoy Soccer Foundation ina page yake katika ukurasa wa Instagram. Nadhani wa research wakatafuta, wakafungua, wakatuona. Tulikuwa tumeweka namba zetu, wakatutafuta, nadhani wakatupata, wakajoin na sisi na tupo nao hapa, na kama unavyoona wengine tuko nao mazoezi, wengine wana injury hawajatokea leo asubuhi.
Changamoto zikoje? Kwa sababu kunajua kila sehemu kama hizi huwa hazikosi changamoto.
Changamoto mwandishi ni nyingi sana. Changamoto za mpira ni nyingi sana. Kwanza vifaa. Vifaa bwana ni tatizo. Tuna upungufu wa mipira. Japokuwa Bwana Mrisho Ngassa anajitahidi kupita kwa wadau wake ambao wanamfahamu kupitia jina lake tunapata mipira, lakini kwa uchache. Unajua tuko na watu 30, sasa ukiona mipira 10 inakuwa bado haijakizi, kwa sababu kisheria mpira kila mtu anatakiwa na mpira wao angalau mmoja au wawili wacheze mpira mmoja. Sasa tunakuwa tunaibia ibia hivyo hivyo. Changamoto ni mipira nadhani na bipsi na koni ni changamoto kubwa sana katika mpira wa Tanzania, hasa katika kituo chetu.
Sawa. Mafanikio labda japokuwa kituo hakina muda mrefu, lakini unaweza ukazungumzia mafanikio kidogo mliopata tangia mwanzo mpaka.
Mafanikio kwa kweli namshukuru Mungu, tuna mafanikio kwa kiasi, si haba. Wachezaji, tuna baadhi ya wachezaji tuliwapeleka trial KMC, tumepata mechi na timu nyingi, tumecheza na African Sport katika uwanja wetu, tumecheza na Ken Gold katika uwanja wetu na matokeo yalikuwa ni mazuri. Tumetoka suluhu ya bila bila na Ken Gold, tukatoka suluhu na African Sport katika uwanja huu, uwanja wetu. African Sport nadhani ndugu mwandishi unajua iko daraja la kwanza, na pia Ken Gold unaijua iko daraja la kwanza championship, wako kina Dani Mrwanda, kina Haruna, kina Kigi Makasi, pia mwenye kituo naye alikuwa katika timu hiyo, lakini tulicheza na tukafanikiwa kutoka nao suluhu katika uwanja huu, na uwanja watu walijaa na kweli watu wakaifurahia timu, na ndio maana tukapata na watu kutoka mikoani baada ya kuona katika peji yetu tumecheza na timu kubwa na wachezaji wako strong.
Cha mwisho kabisa, target yako kama mwalimu kuhakikisha kwamba kituo chako kinaenda mbali. Ukiachana Ngassa, Ngassa ni CEO, lakini wewe mwalimu target yako iko.
Target ya kituo chetu kwanza kabisa, target ya kwanza tunataka wachezaji wa Enjoy Soccer watoke wacheze timu kubwa zaidi na zaidi Tanzania na nje ya nchi. Kuna watu wako tu katika process ya kuwafanyia mipango, hatuwezi kuwataja, lakini target hatutaki wachezaji waendelee kuwa hapa kituoni. Tunataka baada ya muda watoke na wenyewe watafute maisha yao, wawe kama Mrisho Ngassa au zaidi ya Mrisho Ngassa. Ndio target ya kituo na target ya walimu. Mimi na mwenzangu, mwalimu mwenzangu leo kapata uzuru, hatupo. Tuna target kubwa ya kuwasaidia vijana kuondokana na mambo ya kuwa Watu wa mtaani.
Kuna watoto wa kike?
Tunao watoto wa kike lakini hatujakuwa nao wengi. Tuna watoto wa kike kama wanne tu, huwa tunawachanganya changanya kutokana na muda wanaokuwepo, tunawachanganya na we kupata.
Hapa yupo.
Hapa yupo mmoja.
Nitie mmoja wa kike.
Lecho, njoo.
Mambo vipi Rachel?
Poa.
Poa, mzima.
Mzima sijui wewe.
Safi. Umevutiwa na nini mpaka kuja kituo hiki?
Cha kwanza kabisa mi ni mchezaji wa kike ninayependa kucheza mpira. Na nilivutiwa baada ya kuona mchezaji mkubwa kama Mrisho Ngassa anakuja katika maeneo yetu kama hapa pako free kwa ajili ya kufanya mazoezi, akaanzisha kituo chake kinaitwa Enjoy Soccer Foundation. Kwa hiyo mimi kama mtoto wa kike nilivutiwa, nikaona ni jambo zuri, na pia nawahamasisha pia na watoto wa kike wengine wanaweza wakakaribia, sisi tunakaribisha waje kwa wingi zaidi.
Tunajua na watoto wa kike, ugumu upoje kucheza na wanaume na wewe ni wa kike?
Kwa upande mwingine kidogo nina uzoefu, nishacheza ligi kuu na nimecheza pia ligi za daraja la kwanza na bado nipo katika kituo. Kwa hiyo ugumu upo kwa sababu mtoto wa kiume hayupo sawa na mtoto wa kike, isipokuwa unatakiwa ucheze kwa tahadhari zaidi.
Kwa hii sio mara yako ya kwanza au mara ya pili kucheza hapo na watoto wa kiume.
Yaani ni kituo changu toka kimeanzishwa, nipo na watoto wa kiume pia nipo nao na kuwa nao.
Vipi hawakuumizi kupiga piga nini?
Hizo zipo kwa sababu unajua mtoto wa kike na wa kiume kunakuwa na tofauti hizi mbili. Mtoto wa kiume akija kwako kidogo kunakuwa na balance, lakini mimi nikienda kwa mtoto wa kiume na maana naweza nikaenda moja kwa moja. Kwa hiyo kuna wakati yeye anaweza kuniumiza mimi au mimi nikajiumiza mimi mwenyewe kwake, sababu miili yetu iko tofauti.
Ah, sawa.
Ya, shukrani.
Mwalimu, shukrani sana. Labda nimpate team captain.
Captain, njoo captain hapa.
I'm here, I'm here.
Mambo.
Poa, naitwa Mwinyi.
Naitwa nani? Mwenyewe ndo team captain wa hapa
Mimi ni kapteni wa kituo cha Enjoy Soccer Foundation.
cha Mrisho Ngassa.
Yeah.
Kabla ya mazoezi huwa unawaambia nini wenzio?
Ndiyo. Vikubwa kwanza nawaita, nawashirikiana nao, naambia nidhamu kitu muhimu katika maisha ya football hata nje ya football. Kwa hiyo najadili mambo mengi kuhusiana na kituo chetu kukifikisha mbali zaidi, kwa ili tuweze kufikia malengo yetu binafsi na kitimu na kituo kwa ujumla.
Sawa. Wewe labda unapenda baada ya hapa labda uende timu gani labda nakuvutia mno?
Malengo makubwa kabisa mimi binafsi pamoja na kituo kwa ujumla, kuweze wachezaji kwenda nje ya nchi au kishindikana hapa hapa ndani ya nchi, baadhi ya timu kubwa Simba, Yanga, Azam na kadhalika.
Ushai kuchezea timu yoyote nje hapa?
Ya kiukweli nisha kituo cha Fountain Gate Academy kilikopo Dodoma. Nilienda mnamo mwaka 2019 nikakaa mpaka 2021. Nilikuwepo katika, nilianza under 17 nikapandishwa hadi under 20.
Umetokea mkoani?
Hapana, mimi ni hapa hapa Dar es Salaam.
Sawa. Nini neno la mwisho kwa vijana wenzio ambao wapo tu mtaani na fursa zipo kama hizi?
Mimi kama kapteni wa Enjoy Soccer Foundation nilikuwa nawakaribisha vijana wote waliokuwepo mitaani waweze kukaribia, waweze kutumia fursa, maana fursa imekuja mtaani kwetu. Kwanza tunamshukuru Bwana Alfani Mrisho Ngassa kwa kutuletea fursa hii, maana vijana wengi tulikuwepo tuna vipaji ila tulikuwa tunashindwa sema kuvipeleka, maana tupo kidogo nje ili watu kuja kutuangalia na kwa vigumu. Kwa Ankoli katusaidia sana. Kwa hiyo kwa vijana wote walikuwepo mtaani nilikuwa naomba waje waonyeshe vipaji vyao na imani kuna jambo litafanyika. Yaani nawashauri sana waje katika kituo chetu cha Alfani Mrisho Ngassa Enjoy Soccer Foundation, tunawakaribisha sana waje waonyeshe vipaji vyao.